Mwachia hatia yoyote mtoto.
Oi. Amaka. Pia babu. Fresh. Suka sana vipi?
Kikweli mambo hajakaa sawa.
Nauliza ushazinduliwa?
Yaani bora hata kuzinduliwa. Yaani zaidi ya kuzinduliwa.
Bazabadi amedanja.
What? Umepata wapi taarifa?
Najua bosi, unajua kama Blazabadi ni mafia. Alafu taarifa za msiba labda wewe ndio una. Ila mji mzima unajua kama Blazabadi amefariki.
Kuhusu mafia naelewa. Na ndio kazi. Kwa hiyo hicho kitu mimi yani sio kigeni kwangu. Hizo taarifa mimi ndio kwanza ninazisikia kwenu.
Lakini cha kushangaza, walofanya tukio hili ni familia ya Bavo.
Bavo. Unajua siku zote mwindaji huwa haogopi. Na hata chui anapowinda hawezi kumsahau mtoto wake nyuma. Sasa sikia. Nahitaji kazi ifanyike sasa hivi. Siwezi kutafuta maiti ya bro wangu mpaka nafsi yangu irizike. Nataka niwape kazi. Hakikisheni nahitaji familia ya Bavo hapa.
Unajua familia ya Bavo kiukweli yule jamaa anafuga si viumbe gani sijui. Sijui nisikia anafuga si simba sijui mbwa mkali. Ana nyota. Sijaelewa hapo tunafanyaje sasa mheshimiwa.
Iwe mbwa, simba, chui, nahitaji familia ya Bavo hapa. Tumeelewana? Sitaki maneno yoyote. Unajua jinsi gani naumia? Usinibishie. Naomba fuata agizo kama ninavyokupa. Sihitaji chochote. Nahitaji familia ya Bavo hapa.
Sawa, mimi niko natoa ushauri tu. Mimi sijajua tena, mimi ni dereva tu, unajua kwa hiyo mimi nitoa ushauri. Watu fanya kazi.
Naomba ifanyike sasa hivi kazi. Na hapa masaa 24. Familia ya Bavo ije hapa. Nataka kuanzisha mchezo upya. Sihitaji maneno mengine. Naomba tawanyikeni haraka sana. Toka nje.
Napenda kudharau kumdharau mtu anachokizungumza. Siku zote ninakuwa hivi. Endelea kumdharau. Ila mimi naomba niulize swali dogo tu au niwaambie kitu. Bad Boy, yule Bad Boy kama mnavyomuona alikuwa ni katili. Hiki chuma alikuwa anaweza kubeba peke yake, tena vyuma anaweka manondo kibao, mavyuma kibao. Yule alikuwa kama Arnold Schwarzenegger, aliweza kumkamata tembo yule. Si lakini amfikirii Bad Boy. Mwangalie yule jamaa jinsi alivyokuwa. Na ile vijimwili, hii kichuma hiki alikuwa anabeba hivi, vyuma vyote alikuwa anabeba yeye mwenyewe. Siku moja alikutana na simba. Simba alimkamata yule simba yule. Kamkamata kama mdogo yule, chana chana. Yule toshi, alimkamata mtu kichwa kile kakibinya, ubongo wote kamweka juu yani. Sasa wewe leo kimbaumbau iko kamua wa Morogoro, Mtibwa Sugar. Sio kapambane na nilio. Nendeni. Nendeni mkapigana. Ila mimi niwaambieni tu kama hujawaambia ndugu zenu wapikeni uji wa msiba, mimi nitaenda kutoa taarifa.
Sikia nikwambie. Ukichagua kazi ya jeshi, usiogope kwenda vitani. Na sisi kama wanajeshi huwa twenda free.
Wewe mwanajeshi? Wewe mwanajeshi kurudi? Mwanajeshi siku zote anapotuma kwenda vitani kupigana, lazima ambia wewe mwanajeshi jemedari, unakwenda kupigana vitani. Sawa? Unaambia utalipwa 500,000, 10,000.
Kwa hiyo naamua kunitusi.
Aka. Mimi nakwambia ndugu yangu. Shauri yenu. Tunaenda kulipa shilingi ngapi? Mwanajeshi unalipa shilingi ngapi?
Hilo swali kwa nini usingemuuliza bosi wako? Alikupa kazi. Ukamwambia bosi unatupa hii kazi, unatupa shilingi ngapi? Unakuja kutuuliza sisi tukusaidieje?
Wewe unaweza kumuuliza yule? Wewe unaweza? Yule mtu alivyo kama simba, anang'ata.
Acha kuchanganya vichwa vyetu. Kanali, tunafanyaje?
Oya.
Tuna masaa 24 tu.
Sikia, tuna muda mchache sana, sawa? Kwa hiyo wewe utasimama kama dereva, ila chochote kitakachotokea utakuwa nasi, sawa?
Nini? Wewe ngendaeka ni? Mimi? Hapa nipo tu udereva sijui nalipa shilingi ngapi. Alafu je nisaidie nyinyi? Mtapambana na hali zenu.
Au hutaki, si ndio?
Sitaki ndio. Pambaneni na hali zenu.
Chana naye.
Okay, narudia tena. Utasimama kama dereva, alafu mlango utakuwa wote pamoja. Wewe. Tulia. Umefanyia gari cheka?
Mimi ni kama daktari. Daima huwa namwangalia mgonjwa wangu mpaka pale atakaporuhusiwa. Naomba tuondoke.
Mara ya pili uje nakuuliza.
Tuondoke baba. Mbona unapenda kwa mambo mengi?
Nasri! Nasri! Njoo ule chakula.
Mbona mapema hivi?
Saizi usiku Nasri, unataka kula saa ngapi? Hebu kaa hapa ule.
Mama mdogo, baba na mama warudi lini?
Baba na mama mimi sijajua wanarudi lini. Muhimu mimi na wewe tupo salama. Hakikisha unaendelea vizuri. Sawa eh? Kula chakula kiishe hiki. We Nasri, unaenda wapi sasa?
Wewe unajua baba na mama wanarudi lini lakini hutaki kuniambia.
Okay, sawa, njoo kae ule. Ukimaliza kula nitakwambia baba na mama warudi lini, sawa?
Ukimaliza tunakuambia baba na mama wanarudi lini, sawa? Na nakutilia juisi kwa ajili yako. Leo yote yako. Sawa? Chakula kiishe hiko. Hakikisha chakula kimeisha, nakunywa juisi. Nakwambia baba na mama narudi lini. Umesikia? Alafu tunaangalia katuni. Sawa?
Oya, dogo mwenyewe yule pale. Inabidi tuanze na yule, sawa?
Kwa hiyo kumbe ndezi yenyewe ndio yule.
Ya. Sasa cha msingi, geuza gari, tega, tuende tukafanye maisha.
Mimi nyusu. Ni wewe na mwenzio ndio mnatakiwa mwende mkamchukue. Kwa mimi nitawekea tu setting nyie kazi kwenu.
Hata wewe pia inakuhusu, sawa? Wewe geuza gari, tega, tuende tukamalize maisha.
Sawa. Kwa kuwa ndezi yenyewe ndio huyu mdogo. Hata hawezi kumalizia mishale yangu. Sawa?
Geuza gari, tega.
Imeenda vizuri, si ndio?
Yeah.
Kila kitu kimeenda poa. Kazi nzuri sana. Hicho ndicho ambacho mimi nilikuwa nakisubiria kutoka kwenu. Sijawahi hata siku moja kuwa na wasiwasi katika kazi zetu ambazo tunazifanya. Kila siku naona hatujawahi kufeli. Kama mmefanikisha hili sasa, nadhani kidogo hasira yangu inaanza kupungua kidogo sana. Sasa kuna kitu ambacho nimekifikiria kukifanya ambacho hata nyinyi wenyewe binafsi hamtoamini. Nataka familia ya Bavo niipatie maumivu.
Mtoto wakati tunarudi akatuponyoka kidogo, ila hatujarudi kama mikono mitupu, tumerudi na uthibitisho ambao unaweza kuthibitisha wewe na tulifanya. Kwa hiyo tumerudi na mbwa ili kuthibitisha.
Mnasemaje?
Kama ulivyosema, kwa sababu yule mbwa ni zaidi ya baba. Ni mwanajeshi.
Shut up! Unataka kuniambia kwamba familia ya Bavo hamjaleta hapa, si ndio? Hivyo nyinyi mnaona mimi ni mjinga kiasi gani? Nyinyi mnaniona mimi kichaa sasa. Naanza kuchanganyikiwa. Kijumla kwamba mnaniona mimi sasa hivi bonge la fala. Kwamba nimechanganyikiwa. Mimi nimewaagiza nataka familia ya Bavo ije hapa. Wewe unaletea Mungu.
Bosi, wewe ni mmoja miongoni mwa watu ambao walimuua.
Sitaki kusikia kauli yako. Ina maana sasa nyinyi mnataka kunichezea akili yangu sasa.
Lakini mbwa ni
Hivi nyinyi hamuwezi kutenganisha kati ya familia na mbwa? Mimi simhitaji mbwa. Mimi nimwambia nahitaji familia ya Bavo. Nilikwambia wewe nilikutuma ukaniletea mbwa. Mimi nimekwambia nahitaji familia ya Bavo. Sasa sikizeni. Naona mnataka sasa kunichezea akili yangu. Nitaanza na nyinyi. Mmoja baada ya mwingine nitaanza na nyinyi. Tumeelewana? Nitaonyesha mifano kwenu ili kwa maana sasa muifanye kazi kwa umakini. Tumeelewana? Naomba toka nje sasa hivi. Nahitaji familia ya Bavo hapa. Toka nje.
Maana nasema sipendi kufanya kazi na watu wadogo kama nyinyi. Ah, yote mnataka nini? Uzembe wenu. Ona nani? Hivi muda mwingine basi mwe mnakuwa watu wawili mmekaa nyuma, lakini bado mtu anatoka. Ukweli mmekunya, tena mmekunya ya tembo. Mmeangalia mbwa wa faida gani? Tena wewe mwenye nywele yako hiyo ambayo mpaka dawa hiyo. Hivi waliposema akili nywele uko uelewi hapo?
Kwa hiyo unaamua kumtusi, si ndio?
Mimi sijakutusi, mimi nakwambia kweli.
Sikia nikwambie. Hapo cha kufanya sasa hivi kila mtu ashike 50 zake. Kila mtu ashike njia yake. Ajue ataingia msitu gani, kichaka gani, pori gani, aweze kuifanya hii kazi kimpangilio wake.
Hebu sikia.
Na sikiliza, sijamaliza. Kila mtu achukue njia yake. Ajue atafanya vipi kumaliza hii kazi. Nadhani tumeelewana.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Watu wengi waliposema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu, hawakukosea. Unajua kuna vitu vingine vya kukaa. Mimi nikatoa ushauri, unajua hapo kitu kingine mimi ni kaka yako, sawa? Kama mimi mtu mzima napoona mambo yameenda sawa, yameenda kidogo, lazima niweke sawa. Ila mimi kwa ushauri wangu, because mimi ni dereva. Very professional. Sasa mimi mkisema nikae peke yangu nampataje kwanza eh? Eti kanali, eh? Unajua mimi na wewe tumefanya kazi sana. Huyu kaja tu juzi juzi.
Kaja juzi juzi sasa. Mimi na wewe tangu tupo kwa Badi, alipokufa Devi ukaja wewe nikapewa. Kwa mambo mengine mimi achana naye. Mimi na tushirikiane. Sawa, tushirikiane tufanye kazi.
Nisikilize vizuri, sawa? Tusiumizane vichwa. Utajua jinsi gani ya kumtafuta na mimi nitajua jinsi gani ya kumtafuta. Full stop.
Bali mimi naona unanigeuka.
Tia kapuni.
Sasa unakwenda wapi sasa?
Sikiliza wewe. Kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake.
Sasa hata kama ndio maana kama tuendelee mizigo, kuna mambo mengine kidogo tu tunakaa tunaongea eh. Fresh, fresh, mimi naogopa, mimi siogopi.
Wewe. Njoo. Rudi hapo kati.
Wewe nani?
Sogea. Familia imeenda wapi?
Umesafiri?
Mtoto uko wapi?
Ipo nje.
Na wewe ni nani?
Mama yake mdogo.
Oh. Kwa hiyo kumbe sijapotea sana. Kwa hiyo naweza kukamilisha malengo yangu hapa hapa. Kwa hiyo katika nyumba uko peke yako, si ndio? Nakuuliza maswali mawili. Naomba nijibu. Familia iko wapi?
Amesafiri.
Wamesafiri. Na mtoto yuko wapi?
Yupo nje.
Yupo nje. Unajua sasa saa ngapi?
Siku. Kwa hiyo unaniogopea, si ndio? Chagua mambo mawili. Naomba niambie mtoto yuko wapi?
Mandago usife. Mandago usife. Mandago usife.
Maria
Nimehitaji Morris wangu.
Wewe katoto. Kwa hiyo umeamua kunifuata nyumbani kuonyesha jinsi gani umejileta mwenyewe. Sasa ninajiuliza, yaani ni mfano wa kuku kifaranga kimekwenda kumwewe. Alafu unachotaka ni kitu gani kwa mfano? Unataka nikuka tena mimi niseme tu kwa uzuri zaidi umejileta mwenyewe. Bosi wangu leo atanipa pesa. Wale wajifanya wao wanajua. Sasa wewe Filigisi nikuulize, si nikupige KO, sisi nikuteke, nikufanyeje fanyeje sijui. Eh? Wewe unaitwa nani? Hivi nikikupiga nijue nakupiga nampiga mtu gani?
Nadhani ukiongea maneno hayo nitakuacha salama.
Sasa mtoto utajitemii salama. Wewe una kitu gani cha kujivunia kwa mfano? Eh? Nani? Mimi? Wewe unataka nikuvunje vunje, nikupasue pasue, eh?
Nahitaji Morris wangu.
Twende 1 2 3 4 5, kaza bwege, 6 7 8. Oh, afu hiyo mimoshi yenu wanangu mnazingua.
Funga baba.
Hesabu wewe. Twende twende hizo 10 hizo twende. Kaza kaza. Hiyo 12 hiyo.
Okay. Anamtaka polisi wake.
Unajua siku zote ng'ombe ndo anatikisa mkia na si mkia kumtikisa ng'ombe. Usitaki kuniambia kwamba udogo ndo amekugaragaza kiasi hiki.
Kwanza ni furaha kubwa sana mtoto amejileta mwenyewe.
Sikizeni nyie wapumbavu, namtaka Morris.
Ha?
Steve. Acha ubwege wewe.
Naona niliwaambieni mimi.
Mimi nahisi hili ndio jambo sahihi ambalo napaswa kulifanya mimi. Maana nimechoka. Ni mara 10 ukutane na Arnold Schwarzenegger ama Rambo anaweza kusamehe, lakini usikutane na mtu kama yule. Maana mtoto nilichokishuhudia anachinja chinja watu.
Kwa hiyo
Kwa kuwa nimesamehewa, ninaendelea kuishi. Ni mara 10 niache hii kazi nikalime mbilimbi. Ni wala sijafukuzwa, wala sijaua. Aka! Baba, kwa kazi hii baba, naomba nisamehe tu, sawa? Ufunguo huo.
wewe rudi.
Mimi hapo.
Wewe ndio, kwani kuna mtu mwingine kaingia huko? Rudi hapo. Rudi hapo. Hivi wataka kuniambia kwamba umeshindwa kazi?
Kabisa.
Unakumbuka jinsi ulivyokuwa umekuja mwanzoni kuomba kazi? Ulipokuja mwanzoni unaomba kazi, ukasema kwamba Unaweza kufanya kazi. Ndio maana nikakukabidhi jukumu. Kwa hiyo sasa basi, hii siyo nyumba ya wageni. Kwa unapojisikia kutoka, unatoka. Unapojisikia kuingia, unaingia. Sikia. Nilikupa masharti ukayakubali. Huwa sina masara kabisa kwenye kazi yangu. Na mimi huwa siwezi kupokea watu wajinga wajinga kuja kuniharibia kazi yangu. Nadhani unajua jinsi gani mimi ninavyofanya mtu akishindwa kufanya kazi yangu. Shika.
Sasa nini? Aka! Kwa nini nimesema nataka kuacha kazi? Naanzaje kwa mfano? Unajua kuna vitu vingine, wewe ni bosi wangu, wewe ni bosi wangu. Kuna vitu vingine lazima tu niko kujaribia. Bosi wangu mwenyewe mwenyewe.
No, una kubwa. Hii yenyewe. Hii yenyewe kabisa. Niko nje.
Sikia. Inatakiwa umakini na kauli zako. Huu mchezo cheza, ila kuwa makini usichezewe.
Halo. Haya bwana, niko nje. Sawa sawa. Tutapata tabu sana mwaka huu. Afu muda mwingine sio tutatishana bwana, unakaa kama jambazi jambazi.
Vipi uko ndani?
Kwa shwari.
Unadhani sijasikia nilichoongelea?
Nini tena?
Sikia nikwambie. Kuacha kazi si rahisi kama unavyofikiria.
Nani? Mimi saa ngapi? Na iliweje kwa mfano? Naanzaje?
Yaani hapa cha kufanya ni mtoto kupatikana na si vinginevyo.
Hivi unacholingia wewe ni nini hasa? Kwa mfano, labda nikwambie tu, kumtafuta yule mtoto unasema kumtafuta Israeli. Yaani unaipeleka roho yako. Tena unajificha katika kivuli chako. Mwisho wa siku utaingia shimoni. Wewe ni sawa na mfano wa kuku ambaye mchana anakula mchele, usiku analiwa na wali. Labda tu nikwambie, achana na yule mtoto. Yule mtoto si saizi yako. Maana hao watatu walishindwa. Sembuse wewe au kwa sababu anajiita jemedali. Hata jemedali mwenyewe pia alikuwa na mibavu, lakini mwisho wa siku hakuweza kufua dafu. Labda tu cha kukushauri ndugu yangu, achana na yule mtoto. Yule mtoto ni sawa na Israeli, yaani ni sawa unatafuta kifo chako. La ya gongo si kuinywa kwa kuitikisa, hapana. Hilo la ya mbege au komoni, sheti uitikise kisha uinywe, alafu muwe zaidi ya watatu. Jemedali kamanda, hey hey, mguu pande mguu sawa, mbele tembea.
Unakuwa kama mtoto wa kike. Hayo ni maneno tu yalikuwa yanaandikwa kwenye kanga. Sasa hivi watu wana print kwenye t-shirt.
Naweza kusema hivyo hivyo. Kilichowakuta sasa hivi wako chini ya kaburi. Inaniuma sana. Kuja kufikia niki.
Mandago usife. Mandago usife. Wewe ndio unachukua mbuzi wangu.
Unajua wewe mtoto unajifanya kiburi sana wewe. Nimetuma watu wangu nikajua wewe ni mtoto ambaye ni mlegevu mlegevu, lakini kumbe unajifanya wewe nunda, si ndio? Sasa nataka nikusababishie maumivu kama ambayo amenisababishia babako kwa kumuua kaka yangu, kwa sababu wewe ni kinda dogo sana ambalo haliwezi kunisumbua kabisa akili yangu. Nataka nikuonyeshe mfano ili babako apate maumivu makali kama niliwapata mimi. Umeelewa? Sasa nataka nikuonyeshe action. Nataka nikukate vipande vipande, alafu baba yako apate maumivu.
Okay. Action, twende. Action, twende. Si magodoro hayo. Sasa mmesikia action, twende. Eh? Mpate. Waambie wachezaji waje hapa. Waambie wachezaji action, mwambie.
Wewe uchukue mosi wangu.
Twende.